Kwa jina naitwa Paul Godfrey Boxer, ni mchezaji wa Yanga Afrika. Tukio hilo sitakuja kusahau, yani ilikuwa hii ligi ya Mapinduzi, kwa sababu nilikuwa sija kuchukua ligi na kombe sija kulichukua. Kwa hiyo ni historia kubwa sana na sitakuja kusahau katika maisha yangu.
Tukiacha Kombe la Mapinduzi, kuna mechi ambayo ilikuwa unacheza, pengine kuna kitu ambacho kilitokea kwa klabu yako au kwa wewe mwenyewe ambayo ama ni tukio ambalo unaikumbuka katika mechi husika, ilikuwaje? Ni lipi na ilikuwa ni mechi namba ipi au ilikuwa ni mechi ipi?
Tukio lilotokea,
La kusikitisha au la furaha ambayo ilitokea pengine katika mechi fulani ambayo hutakuja kuisahau katika kari yako ya mpira.
mimi nakumbuka ni mechi moja tu tulikuwa tunacheza Simba na Yanga tukafungwa goli moja msimu wa 2019, 2018, 19. So yani watu walichukulia kitu cha kikubwa sana, afu mimi nilikuwa nacheza mpira kawaida. Ilivyokuwa nakutana sana na Okwe. Kwa hiyo nikashangaa sana ni mpira ulivyoisha, kila mtu akawa ananifuata, yani battle lenu ulikuwa si mchezo. Sasa mimi nikaona kitu cha kawaida kwa sababu ni mchezo wa mpira ndio ulivyo. Kwa hiyo kitu kwa nilishangaa sana nilivyokuwa kila mtu akawa ananiambia nilikuwa umefanya kazi kubwa, kana mshukuru Mungu.
Na mechi hiyo pengine nini ambacho hutakuja kuisahau? Kitu gani ambacho moment ipi ambayo inakuja kichwani kila ukikumbuka mechi hiyo?
Mechi hiyo yani tulivyokuwa tunacheza tumepambana, yani tumepambana muda mrefu, tumepambana sana kutafuta goli, alafu yani kitu sitakuja kusahau kingine. Yani unajua mpira bwana, kuna ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tumecheza mpira mkubwa alafu tukaja tukafungwa sisi. Kwa hiyo yani ndio unabaki unakuwa unashangaa lakini ndio mpira ulivyo, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Tumefungwa, basi mpira umeisha. Ndio hivyo, mshukuru Mungu imeisha.